Sawa, design kama tuko na mgeni studio pia time hapa atajitambulisha kwenu, tutapata nafasi ya kujua ni nani and then sisi tutachukulia hapo.
Mm.
Sisi sawa.
Yeah, cool. Okay, yeah. Hello guys. Kwa majina naitwa Mary J kutoka 254. Yeah, pale mjini kwetu pale Kenya. Yeah, mimi ni msanii. Yeah, let's say upcoming, but najifeel tayari mimi ni msanii kwa sababu niko kwa usanii kwa miezi 10 so far. But so far so good.
Ah.
Yeah.
Ni wewe ni mkazi wa Kenya.
Yes.
Unafanya nini Tanzania?
Nimekuja pia kuleta hii pia okay to bring also the brand Mary J also, because you know East Africa ni kwetu sote, ni kweli, the whole of Africa, yeah.
Utake.
So I'm like pushing my brands everywhere.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, safi.
So miezi 10 ni umetoa nyimbo kadhaa ama ni nyimbo moja afu umeamua kufanya media tour ya miezi 10?
No, I have 4 songs so far.
Okay.
Yeah. Niko na nyimbo 4 so far.
Mm.
Ni wanne.
Yeah. Yeah, official ziko na video, ziko na kila kitu, ziko pale YouTube.
Official ambazo zina video na kila kitu. Kuna collab yoyote ambazo tumefanya mwenyewe?
Ah, bado not yet, not yet. Collab.
Oh, kwa umeanza mwenyewe alafu collab baadaye.
Yeah, naanza mwenyewe, yeah. Unajua kama bado wewe mwenyewe hujafika pale unapotaka kufika.
Okay.
So ni mwendo wa kasi pole pole hadi wakati nita feel niko ready kufanya collab.
Kuna
I hear you.
Yeah.
wasanii wengi sana Kenya na wengi sana pia Tanzania. Unahisi utaweza kufanya media tour vizuri, coverage ikafika yote kwa muziki ambao umeshafanya ngoma 4?
Ah, sorry, I will repeat again. Kuna Kiswahili kiasi.
Sasa ngoja nijaribu. Ngoja kwa sababu unajua huku Bongo Kiswahili chetu sisi mwararu. Ngoja nijaribu Kizungu.
Kweli.
You only have 10 months, you have 4 songs.
Yes.
There's a lot of artists in Kenya, a lot of artists in Tanzania and Uganda.
Yeah.
You think you're going to cover up all those gaps for all those local artists to get a platform?
Ah, not really, but unajua ina depend na bidii ya mtu. Unajua bidii ni kitu muhimu sana because you know just like releasing a song is not everything. I mean, you have to send yourself, you have to market yourself. Yes, for you to be able to fill all the gaps in between. Because for at the moment I'm just doing the tours, and then I need to launch my EP in Europe because I'll be doing Europe tour very soon.
Oh yeah?
Yeah, so I'm still like marketing myself first in our Africa land, then I'll go international levels as well.
Which is better? Where is your fan base located at the most? Europe, Kenya au Tanzania hapa?
Okay, to start with, let me say like me, I've been brought up in Europe. And nilienda Europe wakati nilikuwa na miaka 9. So mimi nimelelewa pale Italy.
Una bahati.
So niko na pia fan base in Italy, na pia niko na fan base hapa pale kwetu Nairobi, na pia hapa Tanzania pia niko na wawili watatu ambao pia unajua wengi wa Tanzania wanasomea ma university Nairobi pia niko na, yeah.
Samani hapo hapo, simame hapo hapo. Wewe una fans wapi na wapi?
Na fanzi Tanzania ngoja niwahesabie babu. Na fanzi tuanze na nyumbani kwetu Arusha. Najua Arusha sio nchi lakini tuitaje tu.
Nyumbani Arusha. Katakuwa ni ka nchi ka kidogo.
Alafu tuende Tanzania. Yaani baada ya Arusha kuna Tanzania. Sawa, Tanzania nzima.
Sababu mmeamua kufanya kale ka nchi.
Alafu kuna Kenya ndugu yangu pale 254.
Wow. Yeah.
Watakuwa kwa kwenye
Mi nyumbani kwetu nikitema mate kwa nguvu sana rukia Nairobi.
kamtaa pale.
Aya, hapo Uganda vipi? Hata kama siongei lugha yao lakini vichie hizo sizikosi kosi kidogo.
Wapo wapo waficha.
Nchi ni nyingi unajua.
Wewe hutaki kuvuka bara wewe?
Nchi ni nyingi.
Unanikwamisha.
So, unajuaje kama mziki wako tunaukubali? Maana to be honest sio kila kitu kinauza kila mahali.
Ni kweli, hiyo ni kweli, ndio maana ninakuja kujimarket ili unajua, hata nikwambie, wakati unashona nguo yako kama wewe ni tailor, unaenda pale kuiweka kwa display, si kila mtu ataipenda, lakini kuna wale wataipenda. Yeah, so like na mimi kwangu mimi si ati wale wataipenda ati nitaachana nao. Nita make sure nijue pale inafaa nirekebishe, kila ninachofaa nifanye ndio watu wapende.
Unafanya muziki wa aina gani? Swali la mbolea.
Naifanya Afropop.
Afropop.
Yes.
Kwa nini ulichagua Afropop? Kwa nini sio muziki aina nyingine?
Okay, Afropop for me, okay, ni mambo na mapenzi pia. Unajua mimi napenda anything to do with love.
Unapenda mapenzi?
Napenda mapenzi eh?
Yaani hiyo niko wazi.
Na wewe ni mapenzi ni mapenzi.
Mapenzi ya kupewa au ya kupokea? Hilo nalo.
Unajua mapenzi, love is two-way traffic.
Ah? Oh my.
Yeah, so
Yes.
Simamisha.
Kwamba wewe ni
Wewe najua wewe ni one way traffic.
Kwani traffic anafanyaje hiyo? Fanya ana move, yeye anaruhusu magari.
Oh, wewe ni one way traffic.
Kwa mimi naruhusu magari yaingie tu.
Wewe nakujua shoga yangu, lete hapa.
Ingia, ingia. Kushoto, kushoto.
Unapiga stop kidogo, yanaruhusiwa mengine, ingia ingia pembeni.
Alright.
So I'm sure watu wengi wanakushauri hiki hiki kwa sababu maybe wamekaa kwenye mziki muda mrefu. Na how do you know huu ushauri ni mzuri kwa ajili ya mziki wako ama nini?
Hapana, hakuna kushauriwa na mtu. Wacha nikwambie kama msanii, okay, so far like utakuja pia utasikiza kuhusu hata mafan, ma comments wanakupea. No, for example, even haters. Haters, they are your fans, their biggest fans, because wanakufanya unakuwa strong.
Sure.
Unaelewa? Kwa sababu hater anapoona kuna kitu unafanya pale, ataiongea hata kama ataiongea na vibaya, lakini atakuwa anakuweka strong yani kwa kuelewa, okay, see all type of haters, but most haters, they are there just to make you strong.
Kumbe kuna type ya haters eh.
Yeah, there are type of haters. Kuna wale haters wanajifanya ni rafiki hivi kidogo.
Yeah, wapo. Ai, au ni wengi.
Lakini kuna wale wanajifanya ni mahater lakini anakupenda. Lakini ni kale kawivu kaku, ai, kwa nini anipite?
Kawili fulani.
Kwa nini anipite mimi? Aje, ni rafiki yangu kweli nampenda, mbona anipite kweli?
Nice.
Eh?
Before mchongo, do you block fans wako ambao wanaongea comments mbaya on Instagram ama you don't block them?
Hata siwezi jaribu. I don't forward.
Keep looking.
Niliwaambia wakinisema nachorea.
Ndo kuchorea.
Yeah, that's about one of my song inaitwa Kuchorea.
Na mimi nachorea. Yes, na mimi nawachorea. Hiyo nimepata mpya, nitawasumbua jamani.
True that.
Ah, tena kwenye mchongo.